Hello guys, hello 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 guys, kama kawa mnajua tulikuwa na mgeni kwenye studio. Sitaki kuiongelea kwa sababu beside me bado niko na mgeni mwingine na tunataka hapa tunatafuta kujua what's going on. So guys, kando yangu huyu ambaye yuko hapa ningependa ajitambulishe. Habari yako?
Salama Asante, asante.
Karibu sana. Yes, na feel at home. Hapa naambia kila mgeni feel at home.
Asante.
Kwanza kidogo unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jeremiah.
Jeremiah.
Yes.
Jeremiah, wewe ni Mluya. Si ndio?
Yeah, mi ni Mluya.
Jeremiah ni Mluya.
Yes.
Jeremiah, maisha yako iko vipi as in, how is life?
So, okay, mi maisha yangu, venye unaelewa maisha ya kama umezaliwa last born kwa familia, so unapata kila kitu imekuwa smooth sana.
Yes. Okay. So haijakuwa mbaya.
Siwezi sema nimeyapitia pitia.
Guys, niliambia Jeremiah namkaribisha kwa studio, kwa TV. Lakini Jeremiah hajajua leo kwa TV tunaongelea nini. So a bit mnaweza ona ako somehow ameshangaa. TV wameniitia nini? Juu nilimwambia tuna mgift hapa ili aweze kukuja siku ya leo. So Jeremiah, karibu sana.
Asante.
Umesema kwenyu wewe ndio last born.
Kwetu ndio maisha iko soft.
Ulipata maisha ni nywe eh?
Yes.
Kwa watoto wangapi?
Kwa watoto sita.
Sita.
Yes.
Wewe ndio last born.
Mi ndio last born.
Kwa nini ukaamua kuwa last born?
Hiyo ni bahati ya Mungu. Hiyo ni mipango ya Mungu na kila kitu Mwenyezi Mungu ndiye anapanga kila kitu.
Okay, that's good.
Yes.
So sasa unafanya kazi gani Jeremiah?
So sahii nafanya kazi ya boda.
Oh, wewe ni boda.
Mi ni boda.
Okay.
Yes.
So mtu akikuhitaji, anakupigia simu, unakuja unambeba mara that.
Ananipigia simu ama nikiwa karibu pale nampea usaidizi.
Yes. Okay.
Yes.
Na umeoa?
Bado sijaoa.
Bado hujaoa.
Bado.
Na ufikiri ama bado?
Bado, bado, bado.
Na kuwinda tusichana tusichana huku nje? Hiyo ni baadhi ya maswali yenye nauliza ya ili watu tunafunza watu.
Hiyo, yes.
Tunafunza watu. Sasa wanataka kujua kama umeoa ndio tuweze kujua story yetu ya leo tunaenda vipi. So umesema watazamaji wajue haujaoa.
Bado sijaoa.
Okay.
Yes.
Ya na yuko ready?
Si yuko ready.
Bado yuko ready. Na kuna kasichana unawinda?
Yes. Na hiyo kama mwanaume, hiyo ni pilka pilka za hapa na pale.
Aweza ni vile pilika pilika lazima zikuwepo.
Yes, yes, yes. Lazima zikuwepo.
Okay.
Yes.
So wewe unategemea tu pikipiki.
Nategemea tu pikipiki. Juu hapo nyuma nyuma nilikuwa nimejaribu kabiashara kiasi, nikaona mambo haiendi.
Ikakataa.
So ikabidi niingie kwa pikipiki, nikachukua ya loan hapo.
Okay.
Nikalipalipa, kulipa karibu miaka 2 hivi. So nikakamilisha hiyo malipo.
Okay.
Sasa hiyo ni yangu. Hiyo ndio nafanya nayo biashara.
Oh. Okay.
Yes.
Sasa hii biashara yenye ulikuwa umejaribu before ni wewe ulikula stock ama ni nini shida?
Hapana, sikula stock. Sasa unajua mtu akianza biashara, maybe unaweza kuwa unatamani kufanya hiyo biashara, lakini sasa ni nini unataka kuuza?
Kweli.
So mi nilianza na biashara ya ndizi na nyanya, kama kakibanda hivi.
Okay.
So kabla kakuje kashike, si hapo kama huna kakitu kakushikilia stock, unaweza nini?
Yes. Oh, ni kupata sasa.
Unaweza ishia chini hivyo. Sasa hivyo ndio mambo ilienda.
Oh. Okay.
Nikasema hapana, juu kama nimeleta nyanya, nimeleta ndizi kama 300, nyanya ya grade mzima, tuseme kitu kama 15 ama 12, 1200.
Yes. Yes.
Sasa hiyo umeuza kama korokoro moja, hizi zikikaa zitaharibika, nani atanunua yenye imeharibika?
Okay. Ah, ni vibaya kweli.
Hakuna mtu atanunua. So nikasema hizi biashara za matunda hizi haitaniweza.
Na sasa wewe hujakuwa na yani kushikana na mtu muone kama mnaweza fanya better. Unajua pengine wewe ulikuwa unatoka hapo unaenda unafanya pikipiki tena unapata imeharibika.
Hapana, sasa hapo sikuwa bado nimeingia kwa biashara ya boda.
Okay.
Nilikuwa bado nimeanza tu ka business.
Okay.
Yes.
Na nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Webuye.
Webuye.
Yes.
Okay.
Yeah.
Yeah. Wewe ulisoma masomo kama hiza?
Nimesoma venye nilimaliza tu form 4 nikakatisia hapo hivyo.
Yes.
So nikakuja kushughulika hapa na pale, shughuli za hapa na pale.
Okay. Okay.
Yes.
So ulimaliza form 4 ukakuja Nairobi.
Nilimaliza form 4 nikakuja Nairobi.
So hebu niambie ulikuja aje Nairobi? Hebu ni show.
Sasa Nairobi hata sikuwa nimepanga kuja, but ilikuwa abruptly.
Hebu nielezee, tupe hiyo story venye kulienda tu sasa.
Okay.
So after form 4 nilimaliza nikaanza shughuli za mtaa venye unajua maeneo ya nyumbani huko, maybe kapesa unaweza tafuta wiki mzima ndio upate hiyo punch. Unaona?
Okay, yeah. Wiki mzima upate punch.
So ndio upate punch.
Okay.
Yeah.
So kulienda aje?
Sasa
Nataka kujua venye uliorganiziwa deal mpaka ukafika huko Nairobi kutoka Western.
okay, so cousin yangu ako Nairobi.
Okay.
Sasa nilikuja kwake.
Anaitwaje?
Anaitwa Naomi.
Naomi.
Yes. So nilikuja kwake.
Naomi, okay.
Yeye ndiye alisema, alirequest nikuje nikae na yeye.
Uh-huh. Uh-huh.
So kukuja nikakaa na yeye mwaka ilikuwa around 2022
Ah, kwa hivyo ni juzi.
juzi.
Kwa hivyo si kitambo.
Lakini miaka imesonga songa, so unaona sasa tuko 2025 tunaelekea 26. At least ni muda mrefu.
Hey.
Yes.
Hiyo miaka hata haijapita miaka 4 ijaisha. Now, hebu nikuulize.
Yes. Yes.
Ukikuja kupatana na nani, na Naomi ambaye ni cousin yako, ulikuwa unakuja kwa njia amepata kazi ama unakuja kukaa tu naye?
Yeah. Yes. Sasa kukuja ilifaa nikuja mambo na nilikuwa nataka kuenda NYS.
Eh.
Yes. So alikuwa na link ya kuenda ya mi niende NYS.
Uh-huh.
But sasa kufika hiyo link, hiyo mambo ikafail.
Okay.
So ikabidi nianze tu shughuli za hapa na pale, hapa na pale.
Okay.
Hivyo hivyo nikingojea hiyo link yake ndio sasa mi nifanyaje? Niende.
Okay.
Sasa hivyo hivyo ndio sasa mambo ikashindikana.
So saa hii mambo ya kuku na NYS hiyo umeondokea.
Ah, hiyo niliondokea.
Okay.
Yes.
Na sasa kando, unajua bro, ni tuongee ukweli. Unajua sasa kando na kukua wewe ni hujaoa, kuna uwezekano kuna mtoto nje ama watoto
Yes. Ah, bado sina kabisa.
bado? So bado hujafika hapo.
Bado sijafika hapo.
Okay.
Yes.
So unajua si kwa ubaya, ni kutaka kujua tu mambo na familia. Now, mahali unaishi peke yako?
Naishi peke yangu.
Uh-huh.
Yes.
Oh, na sasa ukiishi peke yako, kupika unajipikia, kufua unajifulia ama unaitanga mama mafua?
Kila kitu najifanyia. Kila kitu najifanyia.
Kila kitu unajifanyia.
Yes.
You don't want to waste any cent kwa mtu mwingine.
Yeah. Yeah.
Yaani wewe unajifanyia kila kitu.
Najifanyia kila kitu.
Okay.
Yes.
Ya na family members area wenye unapatananga nao ama ma cousins, ma sisters, unawatembeleanga siku hizi?
Kuwatembelea juu sasa unajua hii biashara yangu ni ya kushikana.
Mm.
Ukitoka mapema ni hivyo, kuingia kwa nyumba ni late. So unapata kama ni kupatana nao maybe kwa way tu, na hiyo ni kuweviana tu ukielekea mashughuli zako.
Kwa, uh-huh. Kwani unatokanga saa ngapi?
Natoka kwa nyumba saa 10.
Saa 10 usiku.
Yes.
Ukienda kubebana?
Naenda kubebana. So unajua niko na macustomer wa daily.
Unarudi
Sasa hao narudi kwa nyumba kitu saa 4.
saa ngapi? Saa 4.
Yes.
Okay.
Yes.
Iko sana unajimanage so lakini Jumapili hauingiangi.
Na Jumapili siingiangi.
Okay.
Yeah.
Na umeokoka?
Nimeokoka.
Umeokoka.
Yes.
Jumapili kanisani.
Jumapili kanisani, ukirudi hapo ni usafi kiasi, then unatulia tulia.
Uh-huh. So wewe ni church boy.
Yes.
Jumapili tu ndio lazima uchukue siku kwenda kanisani.
Lazima nishukuru Mungu.
Yeah.
Yes.
Na nimekuuliza swali hujanijibu vizuri. Do you have a girlfriend?
Sina.
Hauna? Yaani umeamua ukaa hivyo.
Sina kabisa.
Na shida ni gani?
Hivyo hivyo.
Kwa nini hauna?
Sasa unajua mtu kabla aanze kitu lazima unakipangia. Unaona?
Oh, yeah.
Lazima ukuwe na mpango fulani ndio uanze kitu.
Okay. Na sasa niulize swali lingine.
Yes.
Sasa wewe ni mwanaume bana.
Yes.
Unataka kusema usikiangi unataka mechi
Na mechi si
ama kuna tuokoa, kuna tutimu okoa?
hapa. Hakuna okoa.
Eh.
Hakuna mtu kabisa.
Buda usinidanganye manze. Mimi ni boys kaa wewe.
Hakuna mtu. Hakuna mtu.
Na si hivyo, nasema mambo ya mechi.
Yes. Hapana. Hiyo nimekawia sana, sina.
Wewe ni virgin boy.
Siwezi sema ni virgin. So, sasa unajua tangu tuseme hapo nyuma nyuma nikiwa shule, si unajua nikuje hapa Nairobi, hiyo ni mwendo mrefu.
Uh-huh.
Unaona? Sasa kwa saa hii naweza sema maybe hii
Inamaanisha ulianza kushiriki ngono ukiwa high school.
simaanishi hivyo, lakini sasa unajua safari ni ndefu. Safari ni ndefu sana.
Eh. So kumaanisha hukuwezi shiriki mechi.
Sijawahi.
Unataka tu watu wasichana kutoka Webuye.
Hapana. Hapana.
Ndugu.
Yes.
Najua mimi ni kijana kama wewe. Mimi si mzee ama unaona nimevaa kofia unaona kama ni kamzee kamekaa hapa. Ndevu isikuchoche. Na najua what boys goes through. Eh?
Yes.
So uko home, we umesema si virgin boy. Uko boy ndio uko home ndio uko na dem.
Sina dem.
Kwa hivyo unashiriki mapenzi na mabibi za wenyewe basi.
Hapana, hapana.
Ehe.
Hakuna mtu nashiriki na yeye.
Sasa mimi sielewi.
Yes.
Haujaoa, hauna girlfriend, nani hao unashiriki nao mapenzi?
Hakuna mtu nashiriki na yeye mapenzi.
Hakuna.
Yes.
Na sasa kama hakuna, na wewe ushaishiriki mapenzi, kwani ulishirikingi na nani hiyo wakati?
Hakuna mahali nimetaja kama nimeshaishiriki mapenzi.
So wewe ni virgin boy.
Kitu kama hiyo.
We, tricky sana hiyo naye ni noma. Yaani we tuseme hujai katia mwanadada.
Na sijawahi.
Buda na venye wanaume wananyonga huku nje, kwani rada ni gani manze? Hebu niambie, wewe uko na roho ya chuma.
So mwanzo nimesema hapo mimi ni mtu wa kanisa.
Kanisa imaanishi hata mapasta huku lana. Si ndio? Unajua umenifanya nimeona wewe ni msee mwingine tofauti hata sijategemea. Yaani uko tu sawa kabisa.
Niko sawa, niko sawa mimi.
Ehe.
Yes.
Na hata unaweza kaa miaka zingine 10 ukiwa hivyo.
Hakuna uwezo.
Guys, for the first time I'm meeting someone who mwenye yeye ni virgin boy at the age of kwa miaka ngapi?
Niko 26.
26 years akiwa virgin boy, hajai patana na mwanamke. Wow. Mimi na director wangu. Wacha nisiongee. Sisi hata tuko kwa ndoa. Sisi tuko kwa ndoa. Sijasema tulianza mapema, nasema tuko kwa ndoa. Na hii miaka yetu mimi na director wangu naona pale. Director wangu anakataa yuko kwa ndoa, lakini amesema amekataa yeye si virgin boy, lakini hayuko kwa ndoa. Hayuko kwa ndoa yeye. Sasa unaona ule kijana hayuko kwa ndoa, lakini yeye si virgin boy. Ni kwa sababu kuna chenye mwili inaitisha. Now I fail to understand. Wewe msee umepita adolescence, umepita yote hiyo maneno yote, shughuli ya kutamani to them hivi na hivi, ukamaliza shule hadi umefika hapa bado unaweza survive bila dem. Na niko sure unasema unidanganye, hiyo nayo ni ukweli, si ndio?
Yes.
Na una tamaa,
Sina, mimi na focus kwa pesa. Kwa pesa, yes.
pesa peke yake. Hey. Mungu, kwani mwili yangu iko na, ulinipatia mwili iko na shida ama ni nini? We, mwili yako naye ni noma. Unajua sex inafanyanga wanaume wananyonga msee. Unajua story na kunyonga?
Hiyo ni dhambi. Hiyo nasikia sikia tu. Lakini sijaijaribu kitu kama hiyo.
Ehe, unaisikia.
Yes.
Na bako unajua ni dhambi.
Najua ni dhambi.
Ni dhambi kivipi?
Basi ukienda kasi kulingana na mafundisho, hizo ni vitu zinafunzwa kwa kanisa.
Ehe. Iko kwa Biblia.
Yes.
Aya, kunyonga iko kwa Biblia?
Hiyo ni mojawapo ya dhambi. Lakini haijatajwa kwa Biblia.
Aha, director, kunyonga ni dhambi?
Ina depend na imani yako.
Na depend unanyonga aje. Juu unaona for real high school nyingi, I think if I'm not wrong director, high school nyingi wasee wanafanya nini?
Yes.
Wananyonga. By the way, I know that hiyo ndio unajua unapata kama boys high school. Hao wasee wanatamani mademu. So the only way wana survive nayo ni masturbation. Of course iko kwa shule sana. Si ndio director, if I'm not wrong, eh? Masturbation zime take over shule sana. Wasee wananyonga. Lakini sasa wewe, hebu imagine huyu msee ameanza nursery, primary akaimaliza yote, secondary akaimaliza, akonja hajaiguza dem. Ako tu kabisa. Hey. Wadau mnaona aje? Hebu nyinyi mnasema aje? Hebu nione hapo kwa comment section about the guy anaitwa Jeremiah. So, unamjua cousin yako anaitwa Jumbe.
Jumbe namfahamu.
Director, nisaidie simu ya sauti, director.